John Mnyika.
Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu amemteua John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama hicho, na hivyo John Mnyika anaendelea kuhudumu katika nafasi hiyo kwa kipindi kingine cha miaka 5 kama ambavyo ameteuliwa na kupendekezwa na kisha kuungwa mkono na Baraza Kuu la chama hicho ambalo limempitisha sasa kuwa katibu mkuu wa chama hicho kwa kipindi kingine.
Na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana, asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono.
Lakini nafasi nyingine ni za naibu katibu mkuu bara na Zanzibar, nazo pia wameteuliwa, na hawa ni tofauti na wale waliokuwepo. Tazama video hii. Hii ni New East Media. Ukishatazama hapo, kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Nimeona mikono mitatu. John Mnyika. Na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana, asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono. Nimeona mikono mitatu. Sasa nawashukuru, nimeona mikono mitatu. Kule bungeni tulikuwa tunaambiwa ukinyosha mikono vile mnaambiwa wanafiki wameshinda. Sasa mimi sitasema wanafiki wameshinda. Tawaambieni walio wengi wenu mmekubali kumthibitisha Mheshimiwa John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama. Karibu sana Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti. Sasa naomba niende hatua ya pili. Baraza Kuu hili vile vile lina wajibu wa kumthibitisha naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar na naibu katibu mkuu mteule wa Tanzania Bara, wa Tanganyika. Na kwa hiyo kuhusu nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, naomba niwaleteeni kijana mwingine wa chama aliyekulia kwenye chama na ambaye amekitumikia na anakitumikia chama chetu katika nyadhifa muhimu kule Zanzibar. Naomba Baraza Kuu limthibitishe Wakili Ali Ibrahim Juma. Wakili Ali Ibrahim Juma kwa sasa ni katibu wa kanda ya Unguja ya chama chetu. Karibu kaka. Na naomba niwaulize waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, wale mnaofikiri Wakili Ali Ibrahim Juma anafaa kuthibitishwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Na wale mnaofikiri kwamba Wakili Ali Ibrahim Juma hatoshi nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Ninaona mikono kama mitano hivi. Wale wanaoafiki Wakili Ali Ibrahim Juma awe naibu katibu mkuu wa Zanzibar, nafikiri wameshinda. Kwa hiyo Naomba nimtangaze Wakili Ali Ibrahim Juma kuwa naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar kuanzia leo hii hii. Karibu sana, karibu sana kaka Ali. Karibu sana. Tunaenda kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama kwa upande wa Tanganyika. Na naomba nipendekeze kwenu, sasa sijui kama huyu bado ni kijana wa chama au anaelekea kuwa mzee wa chama, lakini angalau ninaweza nikawathibitishieni kwamba ni mdogo kwangu. Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Aman Golugwa. Aman Golugwa ambaye kwa sasa ni katibu wa kanda ya kaskazini wa chama chetu. Karibu sana, karibu sana Mnikulu. Kama mmesahau, huyu jamaa ndio alikuwa anatuimbisha One Love miaka 5 iliyopita kwenye kampeni. Alikuwa campaign manager wangu. Naomba niwaulize wale mnaoafiki kaka Aman Golugwa awe naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika, naomba mnyooshe mikono. Asante sana. Asanteni sana. Na naomba wale wasioafiki kumthibitisha Aman Golugwa kuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Tanganyika wanyoshe mikono. Naona mikono miwili. Kwa hiyo naomba kumtangaza kaka Aman Golugwa kuwa naibu katibu mkuu mteule wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, sehemu ya mwisho ambayo nawaombeni muifanye, jukumu la mwisho ambalo nawaombeni mlifanye kwa siku ya leo, halafu tutaagana turudi makwetu, ni hili ambalo nahitaji kulielezea kidogo. Kwa katiba yetu ya chama, mwenyekiti ana mamlaka ya kuteua wajumbe wasiozidi 6 wa kamati kuu ya chama. Masharti yaliyowekwa kwenye mamlaka ya mwenyekiti ni kwamba katika wateule hao 6 wasiozidi 6, lazima mmoja awe mwanasheria mkuu wa chama. Hilo sharti la kwanza. Pili, lazima wawili wawe akina mama. Tatu, lazima mmoja awe anatokea Zanzibar.